Gesi.
Watu wengi walikuwa wakifahamu kwamba nini hizi Maxima waga hazifungiki. Kwanza sababu ya nini ya space. Ya sababu kwamba nali sehemu hii jinsi ilivyo, maana yake nani sehemu kwamba sehemu ya pale mbele ya mtungi waga hairuhusu kabisa mtungi uweze kukaa. Alafu kingine ilikuwa na leo sehemu kwamba asabu ilikuwa ni ya vichwa viwili, kwa hiyo watu wengi wakawa wakihofia kwamba haifungiki, lakini Exogas Green Solutions Limited tumeleta nani hiyo pinduzi ya kuwasaidia watu wenye nini, wenye hizi bajaji aina za Maxima na RE ili kwamba nao pia waweze kufaidika na nini na mfumo huu wa gesi.
Yeah, okay.
Yeah.
Na of course umezungumzia issue ya space kwamba space kidogo inakuwa ni changamoto kwamba mtungi unakaa wapi. Nyie labda mngeweza kutuelekeza kama demonstration kwamba huo mtungi unakaa sehemu gani kwenye bajaji za Maxima ambazo pengine watu wengi wanahofia kwamba ni changamoto kidogo kwenye kuweza kuzifunga gesi. Unaweza kutuelekeza labda?
Yeah, sehemu hiyo hii hapa.
Okay, twende.
Kuna engineer wetu ambaye waga akidesign anaitwa Engineer Jose. Yule pale kama jinsi unavyomuona bado yupo na shughuli zake za kudesign. Yes, kwa hiyo mtu yoyote leo nalio mwenye Maxima, mwenye RE, usiogope kwamba sababu ya hii nini, ya hii space hapa basi labda itakuwa labda haifai, ila sasa hivi inawezekana kabisa ukaja ukafungiwa.
Space. Okay, sawa. Labda ni kitu gani ambacho ungependa kuambia tukiacha tu watu wa Maxima, let's say, na watu wengine ambao wangependa kutumia gesi asilia kwenye bajaji kama hizi Maxima, TVS, RE na zingine? Maana nasikia RE pia mnafunga.
Yeah, yes, of course tunafunga.
Na watu wa RE walikuwa wanasema changamoto nini labda?
Changamoto ilikuwa ni nali kwenye nguvu, kwa sababu kwamba ya ile carburetor inaleta kwamba ipo na changamoto kidogo. Inasema kwamba ile pale na ile na zile mix ambazo huwaga zikifungwa pale, yasema huwaga haziruhusu flow ya hewa iweze kuingia. Kwa hiyo sasa hivi pia yenyewe tumesha design namna nzuri ya kuzitengeneza na leo zile mixer ili kwamba ziweze kuendana kabisa na leo, sio kwamba na mfumo wa engine wa RE.
Ukiangalia TVS na Maxima kidogo zina utofauti.
Yeah.
Labda gharama inakuwa ni the same au inakuwaje?
Yes, kuhusu gharama ziko vile vile. Yeah, SM hazijatofautiana sana, lakini kwenye naliu kwenye za Maxima na za RE cost ambazo zimeongezeka pale ni za kudesign tu pale mbele sehemu ya mtungi. Yes, lakini za marejesho na nini zote ziko vile vile.
Kama mteja anakuja kwa mara ya kwanza, ni vitu gani vya msingi ambavyo anatakiwa pengine atambue kwamba naenda kufunga gesi kwenye kampuni ya Exogas, ni vitu gani ambavyo anatakiwa avitambue kabisa kwamba anatakiwa niwe navyo au vigezo gani?
Okay. Kwa hapo mtu wa kesh maana yake hana haja ya kuja na kigezo cha aina yoyote ile. Lakini mtu wa mkopo na kwamba ni lazima uje na kopi ya nini ya NIDA au leseni na barua yako ya utambulisho, kopi yako ya nini ya kadi na picha yako ya nini, ya passport.
Okay, sawa.
Umeshamaliza nani lako loan yako, kwa hiyo sasa tayari mfumo utakuwa ni wa kwako mwenyewe.
Aha.
Yes.
Basi asante sana, natumai watu wengi wameelimika na wote wenye bajaji za Maxima ambao wanakuwa na hofu.